Wakati siku ya jana watu wakitumia siku hiyo kufanya mambo mbalimbali, basi kwa upande wa nguli wa muziki wa Bongo Flava na Zuchu ilikuwa ni tofauti sana kwa upande wao, kwa sababu jana Zuchu aliweza kuamua kumpeleka mpenzi wake huyo kwa baba yake mzazi, kwa maana ya baba yake na Zuchu, na hivyo hili lilikuwa ni moja ya jambo zuri kabisa, na naweza nikasema uso kwa uso nguli wa muziki wa Bongo Flava aweza kukutana na baba mkwe wake, na hii naweza nikasema inaweza ikawa ni mara yake ya kwanza sasa, kwa sababu yeye amekuwa akizoea kukutana na mama mkwe wake ambaye ni Bi Khadija Kopa, na huyu imekuwa ni rahisi sana kwa sababu wapo pamoja katika industry ya game ya muziki. Kwa hivyo kwa Bi Khadija Kopa imekuwa ni jambo rahisi zaidi. Sasa Zuchu aliweza kumpeleka jana nguli wa muziki wa Bongo Flava, na baada ya kurudi ndipo mambo mengine yaliweza kuendelea kama ambavyo tuliweza kuona, lakini kubwa kuliko ni kwamba Zuchu alikwenda kumtambulisha mpenzi wake huyo kwa baba yake. Na mimi naweza nikasema hii imekuwa ni moja ya njia ambazo wawili hawa wameamua sasa kuweza kufikia makubaliano ya kwamba acha tufanye mambo ili mambo mengine yote yaweze kuisha. Na nguli wa muziki wa Bongo Flava inaelezwa kwamba baada ya kuweza kukutana na baba mkwe wake waliweza kuzungumza vyema zaidi, na hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava kuweza kuzungumza na kusema kwamba ni lini anahitaji kufunga ndoa, na hili limekuwa ni jambo zuri na watu wengi sana wamesema mambo haya yameweza kumalizika na kuweza kufanyika kwa ukubwa zaidi. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema jambo hili ni kubwa na watu wengi wanampongeza Zuchu kwa kuweza kuchukua uamuzi huo, kwa sababu wengine wangesema kwamba okay fine, kama ulikwisha kutana na mama na mkaweza kuzungumza na mama mwenyewe amekwisha pitisha, basi hakuna haja ya wewe kwenda kwa baba. Lakini Zuchu amekwambia hapana, acha nikupeleke kwa pacha wangu kwanza. Na tunatambua wote kwamba Zuchu na baba yake wamekuwa wakiitana mtu na pacha yake kwa sababu ya kufanana kwao, na hivyo hili ni jambo zuri na ni jambo kubwa zaidi. Kwa upande mwingine naweza nikasema mambo yanazidi kuwa mengi, muda ni mchache, ikiwa inaelezwa kwamba wawili hawa wapo mbioni kukamilisha jambo la heri na jambo la baraka kabisa kuweza kufunga ndoa. Hapa naweza nikasema mambo yanazidi kuwa mengi, muda ni mchache, kwa sababu kila mmoja anazungumza jambo hili kwa upande wake na kuweza kuona ni nini ambacho kinaweza kufanyika. Mimi naweza nikasema nawatakia kila heri, lakini jambo alilofanya Zuchu la kuweza kumpeleka Diamond kwa baba yake, kwa maana baba mkwe wake, limekuwa ni zuri na limeweza kuwafurahisha watu wengi na mashabiki wao wengi sana. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.